Karibu mtazamaji wa Dodoma TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tena, siku tulivu, na hapa nikwambie tu nimekuletea story nzuri sana kuhusiana na mnyama paka. Huyu paka anajulikana katika maisha yetu ya kila siku, lakini wengi wamekuwa wakijiuliza au umekuwa ukijiuliza, je, ni kwa nini macho ya paka hung'aa usiku? Sasa nikwambie tu usibanduke hapa Dodoma TV. Mimi ni Lilian Leopold, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Katika jicho la paka kuna tabaka maalum linaloitwa Tapetum lucidum, Kilatini inamaanisha laini inayong'aa. Tabaka hili liko nyuma ya retina na kama kioo hurudisha mwanga uliopita, ikirudisha kupitisha nyuma kwa retina na hivyo kuwasaidia hao paka kuona gizani vizuri zaidi. Ndio maana wakati wa usiku paka huonekana macho yake kama yanawaka au yanang'aa. Wakati mwanga kama wa tochi au flash ya kamera ikianza, jicho la paka huonyesha tena Tapetum lucidum na kurudishwa nje kama mwanga unaong'aa. Tabaka hili lina vifaa vya kipekee vinavyoweza kuakisi zaidi mwanga, hasa vipande vidogo vya riboflavin, yaani vitamini B2, ambavyo vinazalisha mwangaza kama wa kijani, njano au hudhurungi. Je, hivi vitu vinafanyaje kazi? Inatoa nafasi ya pili ya kupokea mwanga kupitia retina. Hii huongeza kiwango cha mwanga unaopokelewa na macho ya paka kwa nguvu zaidi ya mara moja. Na paka wana sehemu kubwa ya macho ya transparent na pupils kubwa inayowaruhusu kupokea mwanga kwa kiwango kikubwa kuliko kile cha binadamu. Na huongeza uvumilivu mkubwa wa rods za macho, seli maalum za kuona gizani, na hamna shaka nguvu ya kupambana na giza inakuwa imara. Hii ni kwa sababu paka ni crepuscular na humwaga mwanga mchache tu, na hii ndio hisia ya kwanza wanayohitaji. Wanaishi na kucheza muda mrefu wakati wa gizani. Wanyama wengine pia wana tapetum lucidum kama mbwa, kondoo, paka mwitu, hata samaki na ndege, wakionyesha macho yao yanang'ara kamili na mandhari ya kusisimua kwa ajili ya maisha yao ya usiku. Wakati mwingine wengi hufikiria haijalishi kama uko gizani, paka wako bado ana uwezo wa kuona, kwamba ni kama ana taa ndani ya macho yake, kama nguvu ya kichawi. Lakini sio uchawi kabisa, ni busara ya miundo ya asili inayofanyika kwa hekima. Ni ajabu kwamba viumbe vidogo hivi hula gizani, wakitafsiri kila sehemu kwa macho yenye weledi mkubwa. Nikusihi tuendelee kusubscribe Dodoma TV kwa ajili ya taarifa na stori mbalimbali. Mimi ni Lilian Leopold, asante.